Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Olivia. Ni siku nyingine tena nzuri katika jina la Yesu. Ni kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Leo nataka niseme na wewe mama, wewe baba, wewe ambaye unanitazama kutoka nchi ya mbali, wewe ambaye uko Afrika Mashariki, wewe ambaye uko nje ya Tanzania. Ni wakati mzuri ambao nataka kutafakari na wewe neno la Mungu. Leo nataka kuongea kwa habari ya kumngoja Bwana. Je, uliwahi kumngoja Bwana? Je, unajua kuna watu waliwahi kumngoja Mungu katika maisha yao? Je, uko tayari kuanza kumngoja Bwana kwa yale aliyokutangazia? Je, uko tayari kusubiri Mungu atende mambo kwenye maisha yako kwa wakati wake? Nina hakika na ninajua anaenda kukutendea jambo. Nina uhakika na ninajua anaenda kukusaidia. Usilie, usikate tamaa, usiogope, kwa sababu yuko Mungu anayejibu maombi. Nitasoma maandiko katika kile kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 31. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kuna wakati katika maisha tulio nayo unachoka, unakata tamaa, unakuwa huna tena nguvu hata ya kuomba, hata ya kurudia mtihani, hata ya kupanda tena mazao, hata kama ulikuwa unalima mazao yako yameharibika, hata ya kuwa na nguvu ya kwenda kutafuta kazi nyingine, hata ya kuolewa tena ama kuoa tena baada ya mwenzi wako kukusaliti ama kufa, hata ya kwenda kumtafuta Mungu baada ya vitu vingi kuharibika katika maisha yako. Lakini neno la Mungu linasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Je, uliwahi kumngoja Mungu ama unatafuta msaada kwa wanadamu, kwa waganga wa kienyeji? Kuanzia leo jifunze kumngoja Mungu. Kuanzia leo jifunze kumngoja Mungu. Yuko baba yetu Ibrahim alimngoja Mungu kwa habari ya mtoto kwa muda mrefu, lakini Mungu alikuja kuonekana katika maisha yake. Yuko Ayubu alipitia mapito na mateso mengi, alimngoja Mungu. Wako watumishi wa Mungu wengi kwenye Biblia hii inayosoma walimngojea Mungu, lakini nataka nikutangazia kwamba ameahidi ya kwamba atakupatia nguvu mpya. Ameahidi ya kwamba ukimngoja, ukimsubiri kwa saburi, atakupa nguvu ya kushinda. Alafu anasema watapanda juu kama mbawa, kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Wewe ukichagua kuwa upande wa Mungu, hakika Mungu anakutendea. Ukichagua kuwa upande wa nguvu za giza na uchawi na kutegemea vitu vya ulimwengu huu, utavuna, kwa sababu anasema mtu atavuna kile alichopanda. Lakini mimi ninaomba katika jina la Yesu, wewe ambaye umeamua kumngoja Bwana, upate nguvu mpya ya kufanya biashara, upate nguvu mpya ya kuendelea, upate nguvu mpya ya kuhubiri Injili, upate nguvu mpya ya kuenda kwenye mahusiano mapya, upate nguvu mpya ya kuweza kusamehe watu ambao wameharibu maisha yako. Na anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Natamka na natabiri kwenye maisha yako, hautachoka kwa jina la Yesu, hautalia tena kwa jina la Yesu, hautakata tamaa tena kwa jina la Yesu. Usiogope, usilie, usikate tamaa, mngoje Mungu. Kwa wakati wake atakupa kazi, kwa wakati wake atakuinua, kwa wakati wake atakupa mke na mume sahihi, kwa wakati wake atakuonekania, kwa wakati wake atakusaidia. Acha kungojea msaada wa wanadamu. Alafu anasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu ameahidi, haijalishi unapitia nini, hautachoka, hautazimia. Pokea hiyo neema ya Mungu, pokea huo uweza wa Mungu, uwe mzima katika jina la Yesu. Utaishi na utauona ukuu wa Mungu. Na leo nitaka kutafakari na wewe neno hilo fupi la Mungu, na ninajua maisha yako hayatakuwa kawaida. Unaweza pia kusoma Ayubu 17:9 na Zaburi ya 25:3 na Isaya 8:17. Isaya 8:17. Na uhakika Mungu anaenda kukutendea jambo jipya. Isaya 8:17 inasema, nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazama. Kuanzia leo mtazame Bwana. Nasema kuanzia leo mtazame Bwana. Nasema kuanzia leo mtazame Bwana. Na Zaburi ya 25:3 neno la Mungu pia linasema, Zaburi ya 25:3 nitasoma kwa jina la Yesu. Chukua hatua ya kumngojea Bwana. Acha kutegemea akili zako. Acha kutegemea akili zako. Chukua hatua ya kumngoja Bwana. Anasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao haini bila sababu. Mtu yoyote ambaye atakusumbua wewe, umechagua kumngoja Bwana, hautaaibika. Leo nataka niombe na wewe ambaye kuna aibu yoyote katika maisha yako, aibu ya umaskini, aibu ya kilio, aibu ya kukataliwa, aibu ya kutupwa, aibu ya kukosa chakula, aibu ya magonjwa. Leo mbingu inaenda kuingilia kati. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema yako juu ya mwanamke na mwanaume huyu. Aibu yoyote iliyo kwenye maisha yake toweka kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Koriandarabashakatakainderebosika laramomoshikatakapori masaiko tosikatakaya rekotokoriabashandarabo. Pokea neema ya Mungu. Mirakatakayarabosikaindereketerebosha lekatakairoboshinta. Uweza wa Mungu wa kungojea, wa kusubiri, hautachoka. Na kataa roho za kuzimia, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Olivia. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Leo nataka niombe na watu ambao wana shida katika maeneo ya kiuchumi. Ninajua mtu kama hana fedha anakuwa anapata aibu, anakuwa ana huzuni, anakuwa ana uchungu, anajifariji kwa kunywa pombe, anajifariji kwa kuvuta sigara, kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji na kwenye vikundi na vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu. Mtu ambaye anakuwa hana fedha anafanya kazi ambazo hazifurahii. Mtu ambaye anakuwa hana fedha anashindwa kupata mahitaji yake kama matibabu, kama elimu, na watu wengi kwa kukosa fedha leo maisha yao yameharibika. Lakini mi najua Mungu ni tajiri, ana fedha nyingi na anaenda kukubariki, na kupitia kazi ambayo unaifanya Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Leo nitaomba na watu tu ambao wamepungukiwa kiuchumi, maana najua Mungu wetu sisi ni tajiri. Ukiamini atakupatia fedha na atakumilikisha fedha. Ni mpango wa Mungu wewe umiliki fedha. Naenda kusoma maandiko matakatifu. Mungu aliagiza nini kwa habari ya fedha? Na kuna kanuni ya kupata fedha. Kanuni ya kupata fedha ni wewe pia kuwa mtu mtoaji. Unaanza kutoa kwa watu wanaokuhusu wanadamu, na unakuwa pia mtoaji kwa Mungu. Biblia ikasema katika kitabu cha Malaki anasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula. Je, wewe unatoaga zaka? Wewe unawapaga watu vitu? Ili upate fedha na wewe lazima uwe pia unatoa fedha, usiwe mchoyo, usiwe bahili. Na naomba katika jina la Yesu, kama kulikuwa na roho za uchoyo na ubahili kwako leo zikuachie. Nitasoma maandiko katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiwa ni msaada wako, hauwezi kuogopa wanadamu, hauwezi kuogopa watu ambao wanamiliki fedha na kwamba labda wewe hauna fedha. Anasema Mungu akiwa upande wako, ni nani anayeweza kuwa juu yako? Usiwe na matarajio mabaya, usiwe na matumizi mabaya ya fedha. Ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:6, nazungumza na watu ambao wamepata shida kiuchumi. Mungu ana uwezo wa kukurejeshea pesa, lakini je, utakuwa mwaminifu? Timotheo wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Timotheo wa kwanza na 6:6, mstari wa Biblia anasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Hebu mtu wa Mungu naye nisikiza, ridhika na fedha kiasi kidogo ulichonacho. Acha kwenda kuchukua fedha za utapeli, za wizi, za madeni. Hebu ridhika. Ukisoma Biblia amesema kwamba Mungu msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo.
Dada, leo unateseka, unauza mwili kwa sababu tu unahitaji fedha. Mungu akusaidie. Kaka, leo umejiingiza kwenye biashara haramu kwa sababu tu unahitaji fedha. Mungu akusaidie. Mwalimu, leo umeingia kwenye kutoza watu fedha. Mungu akusaidie. Wachungaji na watumishi wa Mungu, leo mmeingia kwenye vitu vingi vya kusumbua watu na mambo ya fedha badala ya kuwabariki. Mungu akusaidie. Wakulima, mmekuwa mkifanya biashara zenu kwa dhuluma kwa sababu tu mnahitaji fedha. Mungu akusaidie. Amesema katika Timotheo 6:6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Iko faida ya wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa matoleo, kwa fedha, kufanya kazi kwa bidii, na yeye atakubariki. Usihangaike sana na fedha. Kumbukumbu la Torati 31:6-8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mimi nazungumza kwa habari ya kuridhika na fedha. Watu wengi leo watu wengi wako jela kwa sababu tu ya kutokuridhika na kitu kinaitwa fedha. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu wangu ninayemtumikia akusaidie. Na kusomea maandiko katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 31:6-8. Acha Mungu akupe fedha. Acha kuhangaika kutafuta fedha, unachoka. Wengine mmeshapata depression kwa sababu unaona fedha zenyewe unazitafuta na uzipati. Mchana wa leo ninayo neema ya Mungu. Kumbukumbu la Torati 31:6-8. Neno la Mungu linasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Leo natamka na natabiri kama nabii wa kike, nasema ya kwamba hata kama unaona umepungukiwa na fedha, Mungu ameahidi ya kwamba hata kupungukia. Hata kama wewe unaona watoto wako wamerudishwa shule, ameahidi hata kupungukiwa. Usijiingize kwenye madeni, usiuze nyumba yako, usiuze mifugo yako, usiuze shamba lako. Acha kuchukua fedha. Ameahidi hata kupungukia wala hata kuacha. Leo nataka kuomba na watu ambao fedha imekuwa tatizo kwenye maisha yao. Natamka na natabiri, Mungu akupe kibali, Mungu afungue uchumi wako, Mungu afungue biashara yako, Mungu atume watu watakao kupa kazi nzuri, Mungu atume watu watakao kutetea katika maisha ya kiuchumi. Uchumi wako na upandisha juu kwa jina la Yesu. Uchumi wako na achilia neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Uchumi wako, ile mashetani waliokuzuia katika ulimwengu wa roho, natamka kuachiliwa. Pokea fedha katika jina la Yesu. Na amuru fedha ikufuate. Fedha, una masikio unanisikia, ufuate mwanamke na mwanaume huyu na kijana huyu. Kuanzia leo utamiliki, maana Bwana ameahidi hata kupungukia kabisa. Pokea urejesho wa kila kitu ambacho ulikuwa umepotea. Pokea kuongezeka, uwe na fedha, ukamiliki fedha, ukakutana na watu watakao kukupa fedha. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu, uwe mzima. Nina uhakika nimetafakari na wewe neno la Mungu na hautakuwa ukiteseka tena kwa habari ya fedha. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Olivia, nimeokoka na nampenda sana Bwana Yesu. Ni wakati mwingine ambao nataka kutafakari na wewe kwa habari ya uchungu. Je, uliwahi kuumizwa? Je, uliwahi kuumiza mtu? Je, watu waliwahi kukuumiza? Waliwahi kukutenda? Waliwahi kuharibu moyo wako? Uchungu ni shina ambalo limekuwa mlango mkubwa wa watu na maisha yao kuteketea. Ni siku nyingine ambayo mimi nataka niombe na wewe na nikuombee ili uchungu uweze kuondoka katika moyo wako, ili na wewe uweze kuwasaidia wengine ambao wameumizwa, ambao wana uchungu, katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Je, ni nani ambaye ameharibu moyo wako? Je, umeshindwa kusamehe? Umeshindwa kabisa kuachilia? Na uhakika Mungu ninayemtumikia anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Usiogope, usilie, usikate tamaa. Ninajua atakuponya moyo wako leo. Ndani ya moyo ndiko kuna hazina za mbinguni, ndiko kuna chemchemu ya uzima wa milele. Moyo ukiharibika, mahusiano yameharibika. Moyo ukiharibika, kazi imeharibika. Moyo ukiharibika, huduma imeharibika. Moyo ukiharibika, mashetani wanaingia, wanakuja kutawala ndani ya moyo wako. Leo kuna watu ambao ni watoto wa mitaani, kuna watu ambao wanavuta bangi, wanakunywa sigara, ni walevi, wako wana addiction tofauti tofauti kwa sababu tu ya huzuni, ya uchungu na maumivu na mateso makali ambayo wanayo. Mimi Nabii Olivia ninayo habari njema kwako leo.
Nitakusomea maandiko yanasemaje kwa habari ya maumivu. Biblia inasema mkiangalia katika waraka wa Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kusoma Mithali ile 3:5 anasema, Mithali 3:5 neno la Mungu linasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana kwenye moyo wako ndiko zitokako chemchemu za uzima wa milele. Chemchemu ni bubujiko. Je, una maumivu gani ndani ya moyo wako? Leo Yesu atakupa amani. Leo Yesu atakupa kicheko. Je, uliumizwa na mtu ambaye umemwamini? Je, uliumizwa na watu ambao uliwasaidia? Je, uliumizwa na watu ambao uliwategemea? Kuanzia leo tegemee Mungu. Acha kutegemea mwanadamu. Acha kutegemea waganga wa kienyeji. Leo maumivu yoyote yaliyo katika moyo wako, Yesu atakuponya, kwa sababu amesema katika Mithali ile 3 na ule mstari wa Mithali ile sura ya 4, Mithali 4 na ule mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana kwenye moyo wako ndiko zitokako chemchemu za uzima wa milele. Alafu akasema kwenye Ezekiel 36:26, nami nitakupatia wewe moyo wa nyama uliomo ndani ya mwili wako, nitaondoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya moyo wako. Leo Yesu anaenda kukupatia moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo unaosikia sauti ya Mungu. Moyo wa nyama ni moyo ambao hauna kiburi, hauna chuki, hauna maumivu yoyote. Maumivu yoyote uliyosababishiwa. Yamkini nazungumza na dada ambaye umepata virusi vya ukimwi kwa sababu si kwa sababu wewe ulitaka, lakini kwa sababu tu adui amesababisha mateso. Nazungumza na dada ambaye ulienda kujifungua umepata fistula, una maumivu kwa sababu una aibu, kwa sababu maisha yako hayatokei. Leo Yesu anakuponya. Nataka niombe na wewe ambaye una maumivu. Biblia imesema shina la uchungu lisichipuke ndani ya moyo wako likakusumbua. Unapokuwa na uchungu unaumiza wengine. Unapokuwa na uchungu unakuwa na uso ambao umekunjamana. Unapokuwa na uchungu unakuwa na uso ambao haurudishi utukufu kwa Mungu, na unakuwa kabisa kabisa huna kibali. Utashangaa hujatenda dhambi, lakini vitu havifunguki, kazi haifunguki, watoto hawafunguki, ndoa haifunguki, kwa sababu wewe unakuwa na ugomvi na Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu aponye moyo wako, aondoe mateso, aondoe kilio, aondoe huzuni. Pokea uweza wa Mungu. Uchungu ondoka, nitaachilia moto kwenye huo moyo ambao una maumivu makali, ambao unasema Nabii Olivia, mimi silali, sipati usingizi, nikikumbuka kuhusiana na huyu mtu natamani nife, natamani niachike, natamani niache, natamani nisifanye tena kazi. Pokea neema ya Mungu. Naamuru uponyaji wa moyo wako, naamuru kibali katika maisha yako. Uchungu wowote, majeraha yoyote, ninaamuru yapone leo katika jina la Yesu. Wacha niombe na wewe ambaye unaniambia nabii, neno hili jamani limenigusa, mimi siwezi tena kuishi, mimi nataka kufa. Maumivu ondoka, chagua kusamehe leo uishi. Wacha niombe na wewe ambaye unasema biashara yangu imekufa kabisa nabii, nyumba yangu inachukuliwa, watu wameniinukia. Nataka nikwambie, Yesu amenituma nikwambie, samehe, achilia. Na kama umeshindwa leo, iko neema ya Mungu ya kuponya kabisa moyo wako. Baba, katika jina la Yesu natamka amani ndani ya moyo wa mwanamke huyu, ndani ya moyo wa kijana huyu. Pokea amani, maumivu ondoka, kila mapepo yaliyosababisha kugandamizwa toka ndani ya moyo wake. Roho za kutokusamehe alivyobakwa, roho za kutokusamehe alivyodhulumiwa, alivyoachwa, alivyofiwa, toka ndani ya moyo wake katika jina la Yesu. Natamka uzima katika jina la Yesu, natamka kuinuliwa. Upokee uzima, upokee amani, kicheko kikarudi tena ndani ya moyo wako. Shalom, shalom, na Mungu akubariki.